Karibu sana mtazamaji wa Amaica Media, Amaica Radio, nafasi nyingine tena kubwa zaidi kuweza kujifunza kwenye kipindi chetu kila siku wakati tunazungumzia maswala na kilimo biashara, kuweza kukufunza maswala mengi sana kuhusiana na kilimo. Kilimo biashara ni kipindi ambacho kinalenga kuweza kukupa ujuzi, kuweza kukupa maarifa ewe mkulima, ili ukiwa pale nyumbani unajua mbinu tofauti za kilimo na namna utaweza kuboresha kilimo chako pale nyumbani. Siku hii ya leo ni siku spesheli sana, sababu unavyotazama basi leo hii tutakuwa tunajifunza kuhusiana na Black Soldier Fly. Black Soldier Fly ni aina ya mdudu ambaye anatumiwa sana kwa masuala na kutusaidia pale nyumbani kulisha kuku na kadhalika. Kwa hivyo leo hii location Black Soldier Fly, na takuwa naelekea kuweza kupata mengi kutoka kwa mkulima wetu siku hii ya leo hapa maeneo ya Bukhaywa. Andamana nami mtazamaji ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na ukulima wa BSF ndani ya kilimo biashara. Jina langu Kennedy Babangida, twende. Asante sana mtazamaji wa Kilimo Biashara, karibu sana kwenye kipindi hiki ambapo napata nafasi ya kuweza kuletea mazungumzo ya moja kwa moja na kuweza kujua kwamba ni ujumbe upi ambao utaweza kusaidia sana mkulima ambaye uko pale nyumbani kuweza kujua mbinu za ukulima, tuboreshe kilimo pale shambani, pale nyumbani, inapendeza tena zaidi. Kwa hivyo moja kwa moja siku ya leo ni siku nyingine tena kubwa sana, sababu tunapozungumzia mambo na regenerative agriculture au mbinu rejeshi kwenye maswala na kilimo, kuna aina tofauti ya mbinu rejeshi ambazo zinazidi kutumiwa humu nchini Kenya. Mojawapo ya mbinu ambayo msikilizaji itakuwa na kueleza ni utumizi wa mdudu ambaye anafahamika kama BSF, Black Soldier Fly. Na hivi leo mtazamaji pamoja na msikilizaji, ni fursa nyingine tena nzuri sana kuweza kupata nafasi hii ya kupata yule ambaye atakuwa anatuletea haya mazungumzo pamoja na kuweza kufahamu kuhusiana na mambo na BSF. Utatazama, utaweza kuona na pia kuweza kupata mengi sana. Karibu sana.
Asante.
Yes, kwa faida ya mtazamaji.
Kwa majina ni Oscar Ominde Luvaha, mmoja wa waanzilishi wa kampuni ya Soldier Fly Diverse Limited ama Bukhaywa Kakamega. Kazi yetu inahusika sana kusaidia wakulima wadogo kupunguza gharama ya vyakula vya kuku, ambayo inasaidia kuku kukua haraka ili wapeleke sokoni haraka na pia kutaga mayai mfululizo. Kwa hivyo karibuni hapa kwenye Soldier Fly Diverse Limited tujifunze mengi ambayo vile tunaweza kuokoa gharama ya kufuga kuku wetu na tupate faida.
Okay. Wajua kuna yule mtazamaji ambaye ukizungumzia mambo na Black Soldier Fly anashangaa kwamba huyu mdudu anakaaje kwanza.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo Black Soldier Fly ni nzi. Nzi ambaye akitaga mayai tunaangua mayai yenyewe yanakuwa wale wadudu wanatambaa, watu wanaita maggots ama kwa watu wa huko wanaita nyende. Lakini nyende tofauti sana, ambayo anakula waste. Waste ambayo inaoza haraka. Kwa mfano mafi ya kuku, tuseme mafi ya kuku ama mafumala kwa watu wa huku Western.
Yes.
Kile wanatoa madini ambayo yamebakia, anakuwa mkubwa, akiwa mkubwa anakuwa kala inaitwa beige, ambapo ukipatia kuku sasa, kuku anapata madini ambayo yamekusanywa pamoja, ambayo inapatia manufaa.
Tuanzie pale kwa BSF na ile process yote kuweza kumueleza ili aweze kuelewa.
Kwa hivyo kuna njia nyingi za kuanza kufanya BSF, lakini njia ambayo tunahimiza wakulima wafuate ambayo ni nyepesi na rahisi kwa kutumia kile inaitwa seed pack, yaani mbegu ya BSF.
Kwa hivyo kwa mtazamaji, hii ndio the seed pack now.
Hii ndio seed pack sasa, inaitwa seed pack 10. Seed pack 10 ni wadudu ambao wameanguliwa, wamekaa kama siku 7 hivi, ambapo ukiwalisha vizuri na chakula ambacho kiko na protini ama waste ambayo iko protini asilimia 20 na ikiwa na carbohydrates asilimia kama 80, basi wanakuwa kubwa haraka, wanachukua madini ambayo yako kwa hiyo waste yako ili waweze kupata kuku baadaye. Ndio.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji, najua kwamba itakuwa ni vizuri pia kuweza kujua wakati hii seed pack umeipata, je, itategemea ni kiwango pale mahali ambapo unataka kuweka itakuwaje?
Maanake beseni moja itakupatia seed pack moja au una shamba 10 moja tu, okay, ambao unaweza kufugia upate kama kilo 30 ukiwa na seed pack 3. Ndio.
Okay. Kwa hivyo kwa mtazamaji, hii ndio seed pack ambayo tunaizungumzia ya BSF. Ataweza kutuonyesha utaratibu wowote baada ya tukiwa na hii seed pack yenyewe tutatumia au utaratibu upi ambao utaweza kufuata hata yule mtazamaji ili aweze kuona nzi wenyewe. Naomba iwapo utaweza kuangazia sasa moja kwa moja wale nzi tuweze kuwatizama.
Karibuni.
Naam.
Sasa hapa ndipo tunafugia nzi.
Yes.
Nzi wanatusaidia kutaga mayai.
Naam.
Kwa hivyo kitu cha muhimu sana hapa hivi, lazima ujengee mahali ambapo kuna mwangaza wa jua, miale ya jua inaingia ndani.
Yes. Naam.
Kufugia ndani ya nyumba hautapata mayai. Maanake kabla hawajagongwa na miale ya jua hawawezi kuburuka na hawezi kutafutana jike na dume ili waweze kufanya mapenzi wakupatie waweze kupata mayai.
Naam. Yes. Naam.
Okay?
Yes.
Kwa hivyo hapa ndani utapata kuna nzi.
Yes. Naam.
Okay?
Yes.
Na hawa nzi tunatengeneza mahali speciali ya kutagia mayai ambayo inaitwa egi.
Yes. Naam. Wasiburuke wakapotea.
Ni sawa tu, manake ni kwa manufaa ya kufunza wakulima.
Yes. Naam.
Kwa hivyo ukiangalia hawa wanafanya mapenzi, wako wawili wameguzana, sivyo?
Yes. Aha.
Okay?
Yes.
Na ukiangalia hapa chini washaanza kutaga mayai.
Yai ndio hayo kweli.
Ona?
Yes.
Tunatoa mayai baada ya siku 3. Kwa hivyo tulitoa jana.
Yes.
Kwa hivyo Jumamosi tutakuwa tunatoa mengine. Watakuwa wamejaa hapa mahali. Okay? Kwa hivyo ukishapata mayai, okay?
Yes. Yes.
Sasa kuna uhuru wa kufanya vitu viwili. Aidha utawatoa kidogo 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 kidogo, ama uchukue tu hii weke juu ya chakula ambayo umetayarisha, kama chakula cha kuku ambayo iko na maji, na utapata kuwa wameangua baada ya siku 5.
Yes. Kwa hivyo baada ya hawa nzi kuweza kuangua mayai, je, sasa ni nini ambayo itafuata?
Sasa katika Soldier Fly Diverse Limited tuko na ubunifu mwingi ambapo mkulima anapata faida. Kwa mfano, kawaida watu hupanga vibao vingi, wanasema inaitwa eggies. Okay? Sisi hatupangi vibao kila siku. Sisi tuko na ile inaitwa piano egg. Okay? Imefungwa pamoja. Okay? Kwa hivyo kufanya kazi nayo kwa rahisi. Kwa hivyo hatuna rubber band, hatuna toothpicks. Okay? Ukishamaliza kama ushatoa mayai, unatoa mayai, unasongesha hivi, unatoa mayai, unarudisha hii, unasongesha hivi, unatoa mayai, unaregesha. Ukishamaliza una rinse hii, okay, kwenye maji, maji plain, maji ambayo hayana sabuni ndani, hapo unakausha. Kesho yake pia itakuja tu uchukue vile iko, fanya nini? Weka kwenye neti. Kushinda kupanga vibao kila wakati ambao unachukua muda mrefu sana. Sasa tumetengeneza seed pack.
Yes. Yes, yes.
So swali ni utapataje wale wa kulisha kuku?
Naam.
Okay? Cha muhimu sana ni uwe na waste, organic waste, waste ambayo inaoza haraka.
Yes. Yes.
Sasa hapa ndio tunafugia hao wadudu hao wakubwa ili tuweze kulisha kuku.
Naam. Yes. Naam. Okay. Ehe. I can see now.
Sasa hapa ndani kitu cha muhimu sana ni ile watu husema BSF wanakula waste. Sio hivyo tu, pia binadamu hawakuli chakula tu. So sisi tunatumia sana sana waste kutoka kwa hoteli ama jikoni. Okay? Kwa hivyo sisi unachukua seed pack unamwaga juu ya waste. Okay?
Yes.
Ukishamwaga juu ya waste unaachana wao. Okay? Waanze kula. Okay? Okay, wakila, okay, wanatoa choo ambao ni nyeusi. Okay? Kwa hivyo kile chakula kilikuwa na rangi fulani, okay? Kwa mfano rangi ya chakula ilikuwa nyeupe kidogo. Ona?
Yes.
Lakini hawa jamaa wakila wanaacha mbolea yao, okay?
Ambayo ni black.
Ambayo ni black. Kwa hivyo ukija upate kuwa hapa ndani mko black yote. Unajua kuwa chakula fanya nini? Kimeisha.
Imeisha.
Okay? Sasa inafika wakati nitakana wapate chakula kingine. Okay? Mfumo hapa ni rahisi sana. Tulikuwa tunaongea juu ya shamba 10. Sasa hapa tunafugia hapa ya shamba 10.
Kwa hivyo hii ni shamba 10.
Hii shamba 10.
Yes.
Okay? Hii ni ile kwa kusema seed pack.
Na kujua tu wakati niko na hii seed pack na niko na shamba 10, yote nitaimwaga kwa ile waste ambayo itakuwa nimemwaga hapa au nitachota kidogo?
Ndio. Okay. Kila seed pack ukilishia mzuri kuna uwezo wa kupatia kilo 13 ya hao ambao wamekuwa kubwa. Kwa hivyo seed pack mbili unaweka pale, kila unaanza chakula kama kilo 2 peke yake.
Yes.
Chakula ambayo ni rahisi kwa wao kukula, ambayo itakuwa pengine ni unga pia, kama wheat pollard ama wheat bran. Okay? Ama chakula cha kuku. Lakini kidogo sana, maana ni kilo 2 peke yake. Changanya na maji, okay? Ukifinya maji yasitoke kwenye nywele zako. Yakitoka itakuwa maji mengi zaidi.
Lakini ukifinya na kubaki ile inaitwa kwa Kiluhya shironje. Okay?
Yes.
Na walishe chakula wanakula kwa taratibu zao, na kikiisha utajua kimeisha kwa kuwa cheusi.
Nijue kwanza, nimechukua seed bag, nimeweka hapa, chakula kimeisha, nasongesha kando au na top tu na ile or nita harvest ile mbolea yake kwanza niiweke kando ndio niongeze chakula.
Kwa hivyo ukiwa na seed pack, okay, na umeshalisha hawa, sivyo? Kile utasema kulisha mara ya pili, unachukua tu waste yako unasongesha kando, unaweka kando waste yako, okay?
Yes.
Kama kilo 4 peke yake pia. Unachukua kila unachukua BSF wako wote, okay? Unamwaga juu hiyo waste yako.
Naam.
Sawa?
Yes.
Kwa hivyo ni rahisi hivyo.
Naam. Na nijue baada ya nimeweka hapa seed pack itachukua muda upi ndio watani hivi kubwa huu?
Kwa hivyo siku 10 watakuwa color beige. Naona mshajua tayari.
Ndio.
Wanakuwa color beige. Color beige ni hawana mstari ndani yao. Okay?
Yes.
Amaanisha hawana mdomo umepotea.
Naam.
Mdomo ukipotea wamekula chakula chote ambayo wangeweza kula kwa maisha yao. Kwa hivyo ni kuangalia tu kwa color ndio color beige, wako tayari kuvuna.
Naam.
Kupatia kuku.
Wow.
Wakati huo kuna protini 35%.
Yes.
Okay?
Yes.
Na kwa hivyo kupatia kuku watapata protini, watapata calcium 7%. Kwa hivyo waona kuku wa mayai hautaenda kununua DCP tena. Okay? Alafu wako na mafuta ya hali ya juu inaitwa lauric acid ambayo inazuia magonjwa ya kuku. Okay?
Yes.
Na hayafanyi kuku kunona. Manake ni pia anapatia kuku nguvu ya kufanya vitu. Inaitwa energy. Yes.
Swala lingine pia kujua sasa, baada ya ukidelay ku harvest, kufanya harvesting, nini itafanyika?
So siku mbili tatu hivi wataanza kuwa weusi. Okay?
Naam.
Kwa weusi inaonyesha kuwa kwa stage tofauti.
Tofauti.
Waweza kulisha bado kwa kuku wa kuwa weusi na bado wanatembea, wanaita pre-pupa kwa Kiingereza, okay? Lakini inakuwa vizuri kuwalisha kama kwa color beige na chache chache ndani kwa pre-pupa. Utapata madini yote ambayo ungetaka kutoka kwenye wadudu wako.
Wow. Kazi nzuri kweli. Kwa hivyo hawa wako tayari au bado harvest?
Asante. Hao bado kidogo, wachache wengine bado ukiangalia bado wako na mstari mweusi ndani yake.
Bado. Naam. Ehe. Kwa hivyo kile inahitajika hapa ni kufanya monitoring na kuobserve na macho.
Ni macho tu. Si nasema tumia senses zako tano na moja ambayo haijulikani inaitwa common sense.
Naam.
Haipatikani rahisi, ndio common sense. Okay? Kwa hivyo hakuna sayansi mingi ya kufuga BSF.
Naam.
Ni kufuata tu kuangalia na macho, kuangalia kuwa maliza kula chakula, ongeza chakula kingine. Wakaka la beige wameshakomaa tayari kulisha kuku.
Yes. Naam.
Kwa hivyo utachukua asilimia kidogo, utawakausha ama upate kuku direct.
Yes. Naam. Kwa hivyo kuku watalishwa wakiwa tayari
Ndio.
baada ya kuvuna.
Baada ya kuvuna.
Naam.
Unapolisha kuku, wajaribu kusema hivi, unachukua chile chakula cha kuku cha duka utapunguza kwa 20%, ujaze na BSF. Okay? Kuku wako watakuwa haraka sana. Okay? Kutaga mayai, wataga mayai mfululizo, utapata manufaa zaidi ya kufuga kuku na kufuga BSF.
Tangia ujio wa BSF kwa mambo na ukulima imesaidia namna gani haswa wale wakulima ambao wanafuga kuku?
Ndio. BSF hiyo ndio game changer pale ambao wanafuga kuku. Maana kitu cha kwanza ni kuwa ikiwa kuna BSF unawapatia kuku wako 20% kila siku. Kwa hivyo chakula cha duka umeokoa 20%. Okay? Cha pili, kuku wako wanakuwa kwa haraka. Okay? Kwa hivyo kama unafuga kuku improved kienyeji, utapata kuwa kama ile breed ambayo inaitwa Sasso. Okay, utapata kuwa baada ya wiki 10 ushavuna kuku wako kupeleka kwenye soko wako kilo 2. Okay?
Yes.
Kawaida utapeleka mpaka wiki 12. Kwa hivyo chakula ya wiki 2 pia ushaokoa. Kuku wa mayai wanataga mfululizo. Kwa hivyo inasaidia pia kuhakikisha kuwa, maana kuku wa mayai kama watagi mayai ni hasara kwa mkulima. Kwa unapata mayai mfululizo na pia utapata faranga wazuri kama bado utaenda kuangua, maana yake protini ya hali ya juu ambayo inaingia kwa mwili ya kuku kwa urahisi.
Kujua sasa pale ambapo tumeweka hapa mahali pa kueje, the shed yenyewe iko namna gani? Yes.
So hii hawa hawana haja ya mwangaza sana. Okay, hawa wako mahali tu kwa nyumba ambayo kuna nafasi ambapo panya hawako.
Okay. Sasa tuangalie wamekuwa, tumeweka hapa seed pack tayari, BSF wetu wamekuwa kuvuna sasa.
Kula ni rahisi sana. Okay. Hawa jamaa kuna tabia ya kujifukia kwenda chini. Okay. Kwa hivyo hebu tuangalie kama nilikuwa nataka kuvuna hapa, kwa rahisi sana.
Naam.
Cha kufanya ni ukitoa mbolea ya juu.
Naam.
Okay. Okay. Waanza kuwaona, sivyo?
Naam, naam.
Okay. Na wapendi mwangaza wakati wapendi mwangaza. Kwa hivyo wanaenda chini. Okay.
Yes.
Kwa hivyo ukiendelea kutoa mbolea ya juu mfululizo, unapatia nafasi kidogo, wanateremka chini, unakuja huku unawacha wateremke chini, wateremke chini.
Yes.
Okay. Kama ulikuwa unataka kwenda kanisani kwa mfano,
Naam.
hawa wako na chafu kweli, wasafi hawa, sivyo?
Naam.
Kwa hivyo utachukua hawa unapatia kuku wako. Ndio rahisi hivyo.
Yes.
Kwa hivyo sababu gani nasema ufuge kwenye shamba tena? Kwa sababu kuna nafasi ya kuweza kuwavuna katika mtindo wa rahisi bila kichungi.
Naam. Suala ambalo ni muhimu sana, sababu naona wako hapa, umewafuga pale, kuna wengine pale, na hii yote inahitaji waste. Huu unapata wapi waste ya kuwalisha?
Kwa hivyo West tuko na marafiki hapa town hoteli ambao wanatusaidia na West, na pia sisi hapa hivi kama ndizi ile maua ya ndizi inaitwa shiumbo kwa kama hiyo tunawapatia.
Shiyumbu.
Tithonia, tunafanya utafiti wetu wa Tithonia, tupata kuwa ukichanganya Tithonia na unga ya mahindi ambayo wameweka maji pia wanakula. Kama mkulima wa kuku, kama kwanza wafuga faranga, okay? Ile takataka ya brooder, okay? Ile uchafu kutoka kwa brooder ni nzuri sana kwa BSF, maana faranga huwa wanaharibu chakula kingi sana. Kwa hivyo ukichukua na upatie BSF kwa baada kwa maji wanakula. Okay? Kwa hivyo kuna kama una rafiki yako ambaye anatengeneza chips, ile maganda ya chips, okay?
Yes, yes.
Pia wala. Kwa mfano hii ni ganda la chips. Okay? Lakini unafanya hivyo, unachanganya. Ukichukua na maganda ya chips utachanganya na waste ya kuku, mafi ya kuku. Kwa sababu mafi ya kuku itakupatia proteini na maganda itakupatia carbohydrates. Kwa hivyo kuna balanced diet ili upate dudu ambao uko na mwili mzuri, ukupatia kuku wapate kuku upate manufaa mzuri.
Kwa hivyo mtazamaji, kile ambacho tunapata kutoka hapa Bukhayo ni kwamba ufugaji wa BSF si ufugaji tu, ila ni lengo la kuweza kuinua wakulima wetu kuanzia mashinani. Na mwanzo mwanzo mwa mazungumzo haya tulielezwa kwamba hawa BSF ambao wako hapa wanaweza wakatumiwa sana kuwalisha kuku, na unaweza ukalisha kuku wakiwa wangali hai. Na ili kuweza kujua kweli kuku wanafurahia BSF au ni simulizi tu, tutakuwa na kupeleka moja kwa moja mtazamaji uweze kuona jinsi kuku wanazidi kufurahia chakula cha BSF ambacho jinsi alikueleza mapema kina dhamana kubwa sana au kina umuhimu mkubwa sana kwa kuku wetu wale wa mayai wataongeza mayai. Kwa hiyo yes, yes.
Sasa kuku wanapenda hivi, maana kuku ni wawindaji.
Naam.
Kwa hivyo wanapenda BSF kama wako hivi, kama wako live.
Yes.
Okay? Hebu tuone kama watafurahia ama ni story.
Yes. Na si wanaweza kula ukiweka wote wanamaliza.
Watamaliza tu hawa. Hiyo raha, hiyo Christmas yao sasa.
Yes. Na kulisha kuku BSF ambayo iko hai, je, itategemea na ile umri wa kuku wenyewe? Vifaranga wadogo pia bado wanaweza wakafeed BSF?
Faranga wadogo wanakula kuanzia siku ya tatu. Kile unapatia kidogo sana, manake wako na ujinga fulani wa kufukuzana ndani ya nyumba ya BSF.
Naam. Yes.
Ndani ya nyumba ya ndani ya cage yao.
Naam.
Kwa hivyo unapatia kidogo kidogo ili wazoee.
Yes.
Baada ya muda kidogo watakuwa wanakula tu kwa nafasi yao.
Naam. Naam.
Tuna pale tuone, utaona wanasumbuka sana kupatia, maanake ni kitu kizuri kwao.
Naam. Yes.
Wanang'ang'ania, sivyo?
Naam. Naam.
Kwa hivyo
Naam. Mwanzo ulitaja kwamba ni muhimu kuzingatia ile balance kama ni chakula kingine ambacho tulikuwa tunatumia na BSF.
ndio. Ndio.
Kwa kiwango cha BSF tutalisha kuku wetu kiwango kipi, au italingana na kuku wenyewe?
Kwa hivyo tunasema sasa kila kuku kwa umri wake inahitaji unatakiwa upate chakula kiasi fulani.
Naam.
Kwa mfano, kama kwa wakubwa wa mayai wanakula gramu 125 kila siku.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha utachukua 20% ya hiyo chakula uwapatie na upunguze kile cha duka.
Naam. Naam. Okay. Vifaranga wadogo nasema
Vifaranga wadogo pale tuwapatie tuone, maanake wanakula.
yes. Naam.
Sasa unaona kama hapa tuwapatie kuku wanapewa mahindi, kuwapatia BSF Usha balance diet yao.
Yes. Wow. Vifaranga nao.
Hii ni mara ya kwanza kuona BSF.
Naam.
Kwa hiyo wasile.
Yes.
Mara ya kwanza kabisa.
Naam. Kwa hivyo wanashangaa kwamba hii kuna wale wanakula.
Wanashangaa kwanza. Ushaanza kula,
Naam.
wanameza ama wanatema.
Kuna wale wanakula kidogo. Kwa hivyo BSF, ukiwa na BSF kwa farm uko na solutions zote,
Kibao, kibao sana.
kwa sababu BSF kule tumempata, tumelisha kuku, mbolea yake imetusaidia pale shambani.
Okay.
Naam.
Okay.
Yes.
Na kuku, mbolea ya kuku nayo tumechukua tukampatia BSF.
Ikarudi kule.
Ndio kule tena.
Yes.
Kwa hivyo ni cycle mzuri kabisa.
Naam.
Hakuna kitu ambacho unapoteza kuwa na BSF. Hata kidogo.
Naam. Okay. Na sababu saa zingine, wakati mwingine, kwa mfano kama kuku ni wagonjwa, ile kinyesi yake bado ukirudisha kule itakuwa na madhara kwa cycle.
Sasa kuna magonjwa fulani ambayo utakwambia kwanza, ukipata hii kinyesi cha kuku kikaushe kwanza.
Yes. Naam.
Kikaushe. Okay?
Yes.
Wakati mwingine pia kuchukua kama iko tu fresh, iko inaitwa mites. Mites wanakula BSF. Kwa mwambie kaushe kwenye karatasi ili kikauke kabisa, ili iweze kuwa mites au kupunguza magonjwa.
Naam.
Wakati mwingine nakwambia fanya ile inaitwa fermentation, airtight container, okay?
Naam.
Ambapo inaweza unaua viini kabla kupatia BSF.
Yes. Naam. Ujumbe kwa yule ambaye ni mkulima anakutazama kwa sasa, mkulima wa kuku. Yes.
Changamka. Changamka manake wachoma pesa zako kwa kununua chakula peke yake tu. Okay? Ili hali kuna rasilimali kama mafi ya kuku kwenye nyumba, kwenye boma lako. Okay? Wakati mwingine pia ng'ombe ambao unapenda ndio silage.
Naam.
Unapenda silage pia unaweza kulisha BSF. Okay? Hiyo samadi yake.
Naam.
Kwa hivyo changamka, punguza gharama ya vyakula, kimbiza kuku sokoni, maanake kuku wanakuwa haraka, upate pesa kwa mpigo haraka haraka.
Naam. Yes. Naam.
La sivyo wapoteza.
Kwa hivyo umesema, umetaja ng'ombe, bado kinyesi ya ng'ombe itakuja kwa BSF kufeed kama chakula.
Kama walisha ng'ombe whole cob silage, yani mmea na pia na mahindi yenyewe ama silage, pia utapatia BSF kinyesi chake, utafaidika.
Yes. Naam. Wow. Kwa hivyo unachanganya.
Lakini kama unapenda napier peke yake na nyasi, usiwapatie, haina haja.
Okay. Sawa. Bado wanataka sababu wale wa ndani.
Kwa hivyo usinyime kuku zako raha. Okay? Kwa kuwa mchoyo.
Sema
Maana ukiwa na raha ni senti.
yes. Kwa faida ya yule mtazamaji wetu ambaye amefuatilia haya mazungumzo, haya mafunzo nawe kwenye kipindi chetu cha Kilimo Biashara, atakupata kivipi?
Ukitaka kunipata, namba yangu ya simu ya actually namba ya WhatsApp ambayo pia ni ya simu ni 075 99 88 741. Tutawasiliana sisi kwa WhatsApp. Hapa tunafanya training ya masaa 3 kwa BSF ambayo ni za kuisha kufuga BSF kutoka kwa inzi hadi upate seed pack yako na pia uweze kulisha kuku wako. Na pia tupeana mafunzo ya kuku, ya kufuga kuku ili ukianza uanze katika nafasi nzuri. Isitoshe, tunafanya pia training kubwa zaidi ya siku 3 na Masinde Muliro University of Science and Technology kila mwezi, ambao kwa manager ambao uta manage shamba yako ya BSF, waweza pia kuwasiliana na sisi uweze kuhudhuria hiyo training na uwe shujaa na shupavu katika kufuga BSF.
Naam. Vijana wakisikia mambo na kilimo hawataki sana. Huku kwa BSF kuna wale youth ambao wanajaribu kusoga karibu na wewe.
Kuna watu ambao wanafanya BSF. Kuna kama kule Kolomani kuna Salimu ambaye anafanya BSF. Kuna hapa Joel alifanya BSF. Na uzuri wa BSF ni kuwa, kumbuka, ukilisha BSF baada ya siku 10 ushavuna.
10 days.
10 days. Kwa hivyo unaweza fuga BSF kwa unavuna mara 3 kwa mwezi kufuata mfumo wetu.
Naam.
Kwa hivyo pesa haikuja baada ya miezi siku ngapi? Siku 10. Linganisha kuwa na kupanda mahindi, kupanda maharagwe, kupanda peas, hata kufuga samaki. Okay, kwa hiyo fuga BSF kama biashara. Kama sisi tunafanya BSF kama biashara. Okay, hizi kuku ziko hapa ni kuku za za zenye mwenye boma, okay, ambayo ni mama yangu. Lakini mimi nafanya kazi ya BSF mfululizo, ndio kazi nafanya tu, na siwezi sema kuwa iko mbaya, manake napata mapato yangu na tunaajiri vijana hapa ambao wanafurahia kazi ya BSF pia.
Asante sana mtazamaji, imekuwa ni nafasi nyingine nzuri sana kujifunza maswala kuhusiana na Black Soldier Fly. Mwanzo umekuwa nasi hadi wakati tunafikia kikomo cha mafunzo haya, na nishukuru sana mtazamaji kwa kuzidi kufurahia Amaica Media pale kwenye Facebook pamoja na Amaica Radio pale kwenye upande wa masafa ya 99.3. Tazidi kuletea mazungumzo zaidi na hizi engagements ambazo zinakuhusu sana msikilizaji pamoja na mtazamaji kuhusiana na mambo na ukulima. Bila kusahau fursa hii ni shukuru yule ambaye ni mwelekezi wa kipindi Alujo The Voice au Johnson Alujo. Hongera, kazi nzuri kwa kuhakikisha kwamba picha pamoja na video mtazamaji anaipata kwa njia nzuri. Hadi wakati mwingine tena tunaposema kwamba ni kilimo bora. Kwa hivyo tunasema kwamba ni kilimo biashara na Black Soldier Flies, na tena tunarudia kwamba kilimo biashara na Black Soldier Flies.
Black Soldier Fly. Yes. Black Soldier Fly. Mbolea na protini maradufu.
Black Soldier